Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Wizara yangu kwa kushirikiana na wizara za kisekta inaratibu utekelezaji wa mikakati ya kukabiliana na tatizo la mmomonyoko wa maadili na ukatili dhidi ya watoto. Kama mikakati hiyo ni pamoja na kusimamia utekelezaji wa programu jumuishi ya taifa na malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, pamoja na kuanzisha na kuimarisha madawati ya ulinzi wa usalama wa mtoto katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Kusimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA, pamoja na mpango wa taifa wa kuwekeza katika afya na maendeleo ya vijana balehe na IHA. Aidha, wizara itaendelea kutoa elimu kwa umma na kuongeza afua za malezi na makuzi na maendeleo ya mtoto pamoja na kuimarisha taasisi za familia kwa lengo la kupunguza na kumaliza kabisa changamoto ya mmomonyoko wa maadili nchini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Abeid Ingondo Ramadhan, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwanza nashukuru kwa majibu hayo, japo naamini kwamba Mheshimiwa Waziri ama serikali itakubaliana nami kwamba tatizo hili la mmomonyoko wa maadili nchini ni kubwa kuliko hatua ambazo tunachukua. Sasa ningeomba kuuliza maswali yafuatayo. Kwanza, je, sasa serikali inachukua hatua gani za makusudi za kuhakikisha tunachukua hatua dhidi ya watu wanaojihusisha na masuala haya ya mapenzi ya jinsia moja pamoja na mashirika ama watu wanao support ama wanaosaidia kuenea kwa jambo hili hapa nchini? Lakini swali la pili, sasa serikali ina mpango gani wa kuleta mswada hapa bungeni ili tuweze kutunga sheria ya kudhibiti masuala ya mapenzi ya jinsia moja hapa nchini? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo cha kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja ni kosa la jinai kwa kifungu namba 154 cha sheria na kanuni ya adhabu sura ya 16 inatambua mtu yoyote ambaye atapatikana na hatia ya kosa hilo ataadhibiwa kifungo cha miaka 30. Ikithibitika na mtendewa aliridhia kufanyiwa kitendo hicho, basi atahusika na kosa hilo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili, sheria na kanuni na adhabu ipo, kinachotakiwa ni kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Spika, Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 6 aliagiza serikali za kisekta kushirikiana na Tume ya Sheria kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti kwa kushirikiana na tume ambayo ya sheria ambayo mabadiliko ambayo yatofanyika yafikishwe katika bunge lako tukufu. Tume inaendelea na kazi hiyo. Mara baada ya kumalizika, mswada huo utaletwa bungeni ili kujadiliwa na kupitishwa. Asante.